The heart of the Maa Cultural Festival is an explosion of color, movement and sounds. The rhythms of ancestral dances, the stories etched in the intricate beadwork, and the laughter of a people whose spirit endures. This year's festival has turned Archer's Post from a humble stopover into a pulsating epicenter of Maasai heritage. For the community, the festival is more than a celebration. It is a lifeline.
Tunaonyesha hapa hivi utamaduni wetu vile tulianza na vile tunaelekea, ndio hii utamaduni isipotee.
Tuko katika hali ya kudumisha tamaduni zetu za Kimaasai. Ikumbuke kwamba hii ni second edition ya Maa Cultural Festivals. Ya kwanza ilifanyika pale Sekenani kule Narok County. Ilipangiwa kwamba second edition itafanyika hapa hapa Samburu, na mwaka ujao tutakuwa kule Kajiado, Amboseli. Na sherehe hizi kwanza imeleta Wamasai pamoja, na tukumbuke tamaduni zetu, kwa sababu Mswahili amesema mwacha mila ni mtumwa.
Na sherehe kama hii ni mzuri kwa sababu inatukumbusha utamaduni wetu, inatukumbusha our culture kama Waafrika. Na ya pili, inatupatia exposure ya Kenya, inapatia dunia kwamba kuna Kenya, kuna Wamasai, especially Wamasai, unajua wamekuwa brand ya Kenya.
For the first time, locals and traders are witnessing their crafts, food, and arts not only appreciated, but paid for.
Tunauzia belts, kuna asali na kuna shanga za kichwa hizi zenyewe, belts, nguo.
Hebu tuelezee ulichovaa wewe mwenyewe, yani tu kutoka kwenye.
Venye sasa nimejivaa inaonyesha mimi ni bibia mwenyewe, mimi nimeshaolewa. Ya, ikiwa ni kuna nguo ambayo kama sasa kitu kama hii nikiwa nimejivalia inaonyesha mimi nimeolewa. Kuna nguo ambayo unavaa mtu mwenye ameolewa na kuna nguo yenye unavaa mwenye hajaolewa, na shanga pia kuna specific ambayo mtu anaweza vaa. Ya, sasa kama hii nimevaa kama siangiki, na mimi kama mimi mwenyewe ninaitwa kama siangiki kwa sababu ni mama ambayo ni wa middle age. Pia venye nimejivaa kumaanisha tu pia mimi ni mama mwenye nimeheshimika. Yeah.
Kulingana na dawa zetu tumeitengeneza kwa njia ya kipekee, tunakausha, tunasiaga, then tuna repackage, then tunatengeneza iwe za kutumika kwa njia ya urahisi.
The economic impact is profound, but the pride in their heritage, in the Maasai shukas, the dances, And in each handmade craft is even more impactful.
Hiyo kibuyu, hiki kibuyu sisi tunaita Elkitumbe. Sisi tunatoka jamii ndogo ya ambaye inaitwa Martin Community. Tunatoka upande ya Longewan, Suguta Marmar. Sasa ni sisi ni jamii ndogo kwa Wasamburu. So hii ni kibuyu ambaye tunaita Elkitumbe. Sisi tunatengeneza naye ile kinywaji ya wazee, pombe ya wazee ya tradition. Yes, tradition.
Naweza onja?
Naweza onja, lakini wakati unapakua huwezi weka kwa hapa, unawekea hapa. Ndio sasa wazee wakija wanaweza keti pamoja waburudike.
Kuna ile vimbo ambayo iko pale anastahili kubeba, ndio hata akienda mamkutano lazima awe na hiyo bokora. Sasa ndio inaonyesha kuwa umri, sasa ndio ionyesha ya kwamba yeye ndio mwenye boma.
Second edition ya Maa Cultural Event. Mimi nataka niwapongeze wale wote walioungana na kushirikiana ndio tuweze kuwa na sherehe hii. Nikishukuru County Government ya Samburu na viongozi wa Samburu na watu wa Samburu kwa ile kazi mmefanya, ndio leo tuwe na sherehe hii ya muhimu, kwa sababu tunaposhiriki sherehe ya culture kama hii inatusaidia kuunganisha jamii zetu za Kenya ili tuweke umoja, tuweke desturi, tuweke mila, ndio taifa letu iweze kupiga hatua ya kwenda mbele.
Sisi ni mlango inaitwa Ngunono. Ngunono ndio blacksmith, yani wahunzi, ambayo watengenezaji vitu kama hizo ya chuma. Kwa hivyo hii ni kama pia kuelezana na kusomesha watoto wetu mambo ya utamaduni wetu. Mimi natengeneza mikuki, visu, mshali na silaha zingine. Natengeneza nikitumia chuma. Zamani kabla hatukuwa na chuma, juu siku hizi tunaweza nunua kwa hardware. Kuna shangarawe tulikuwa tunatoa Marsabit, alafu tunayeisha hiyo shangarawe, alafu inakuwa chuma kabisa. Tuseme silaha kama hizi tunatumia kukinga adui na kama mikuki, tunaona hizi mikuki. Hizo tunatumia kwa kujikinga na maadui. Kuna maadui mingi, sio ati watu peke yake, hata wanyama ya pori huwa ni hatari sana kwa maisha yetu. Tunatengeneza pia cowbells kama zile ziko pale. Hizo ni cowbells tunaweka kwa ng'ombe, alafu ng'ombe ikielekezwa kwa misituni unaweza sikia kwa mbali.
But beyond celebration, Archer's Post and its people face real pressing challenges. Climate change threatens not only the land, but the traditions and the way of life they are fighting to preserve.
USAID Nawiri inashirikiana na county government na national government kuhakikisha communities ya Samburu they can thrive despite shocks of drought and climate change, and their children and women are nourished for the future economic gain. And hata hivyo Nawiri inashughulika mambo ya and health, ku make sure watoto wakina mama na jamii wote wanapata huduma mashinani, huduma ile ya hali ya juu. Pia wanahakikisha Mambo ya climate resilience ambao tuna rehabilitate water and soil conservation and communities wanafunzwa namna ya kuhifadhi mazingira yao, na pia tunahakikisha vijana boys, girls na women and men as well wako included kwa economy, wakuwe watu ambao wako na income ama production ile inaweza saidia manyumba zao kuendelea mbele.
Usipochunga tabia za ugaibuni itaweza kuharibu na kupoteza mila zetu. Kwa hivyo tumesema kupitia uongozi wetu na serikali zetu za ugatuzi tutaweza kuleta watu wetu kwa pamoja chini ya economic block ambayo inaitwa My Economic Block, na tuweze kuamsha culture zetu. Tunashukuru pia Rais wetu William Samoei Ruto kwa sababu ameamua kwamba serikali kuu pia itaweza kutambua sherehe hizi.
So sisi kama Tourism Fund, our kazi yetu kubwa ni kusupport tourism activities. So tumekuja hapa kusupport this activity. Tumeweka pesa ili tushiriki nao kwa sababu ni part of tourism promotion.
As the changing climate reshapes grazing patterns, it also reshapes the Maasai way of life. Traditionally, Maasai culture is intertwined with environment, the herbs used in rituals and medicines. Climate change, in threatening the land, endangers the culture built upon it.
Nafurahia sana kuja Archers Post, Samburu County. Tunaalika kila mtu karibu nyumbani. The three counties, the three Maa counties, karibu nyumbani. Jamus, wa Samburu, wa Masai, wa Kajiado na Narok. Karibuni nyumbani.
Kila kabila ikiinua na kuhakikisha kwamba zile mila zao, haswa ile mila nzuri, kwa sababu kuna zile ambazo lazima tuache, zile tunaita retrogressive, zile ambazo zinaturudisha nyuma lazima tutenge, lakini zile ambazo zinaweza kuinua nchi yetu na kutufanya stronger ama kututia nguvu pamoja kama Wakenya, jameni, tushikilie na kila moja usiache mizizi yao, usiache mahali umetoka. Watoto ambao wanakuwa wasikose kujua wewe wao wametoka kabila gani na tamaduni za hiyo kabila.
Culture is a way of life. It is the beautiful tapestry we artistically paint on our diverse Kenyan canvas. The color we repeat mostly is the color of love. And as a Kenyan people, we are proud of our cultures, the diversity, and the unity it brings.
But through the Maa Cultural Festival, the community is raising awareness. They are coming together not only to celebrate their heritage, but also to discuss sustainable ways to protect it. The festival represents a community's resolve to survive, to preserve their traditions and the landscape that nurtures them.
Tumeamua kurudi kwenye tamaduni zetu licha na kukumbatia hali ya elimu kwamba sasa watoto wetu wameenda shule.
We are happy that we continue to protect our culture, and we encourage other communities in Kenya to make sure that they safeguard their cultures and values that go with it.
Maa Cultural Festival in Archer's Post is more than just a festival. It is a powerful reminder of the strength of identity, the unbreakable ties to the land, and the determination of a community to weather any storm.
Na sisi tunataka tu kuungana ya kwamba sisi tutaenda kusaidia jamii zetu, hasa wale ambao wanapitia shida nyingi kwa mambo ya mashamba, kwa mambo ya development, kwa mambo zingine zote ambazo wako na shida nazo. Hawa governors watatu na wabunge wote ambao ni wa Maa, MCAs wote, speakers wote, sisi wote Council of Elders na wale machiefs tumeungana, tumekuwa kitu kimoja, na tunataka kupeleka hii jamii wawe wakipita pahali pamoja, kila pahali wakienda, ama hasa wakiamua mambo yao. Mambo ya jamii ya Wamasai kwa mara mingi wameachwa nyuma kwa sababu ya kujiungana kuwa pamoja. Lakini wakati huu tulianza safari huko Mara, leo tumefika Samburu, tunaenda Kajiado na tutaenda Ilchamus, tutaenda Isiolo, tutaenda pahali popote ambapo wako.
Amidst dance, color, and song, Archer's Post finds itself revived, proudly proclaiming its place in the heart of Kenya.
Sisi wenyewe wote tutaketi kama jamii ili hii jamii yetu iende pahali pamoja bila kuenda kombo kombo. Na hii ni tumekubaliana nao wote leo ya kwamba sisi tutakuwa tukizungumza kwa lugha moja, kwa sababu sisi ni Maa na tunataka pia hii Kenya ijue ya kwamba Maa wako na pia watatambuliwa kwa mambo mengi ambayo yanaendelea katika Kenya yetu. Na tunashukuru sana Rais kwa sababu hizi siku karibu mbili sasa tumekuwa naye, amekuwa pamoja na sisi, amekuja na tunashukuru.
We are gratified that the second edition of Maa Culture Celebration Weeks come to a close in Samburu. And we are very, very happy that our people have had an opportunity to know one another, to interact together, to celebrate our culture, to sing our music, and also to speak about the future of our community and the contribution we can make in this country, and very, very importantly, the importance of upholding culture.
For Culture Quest, I'm Levis Msumba.